Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa jina naitwa Mohammed Hamadi, ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Leo tupo Kisarawe katika kituo cha kulelea watoto yatima, Kisarawe Orphanage Center. Tupo hapa kwa ajili ya kufanya tendo la huruma kama ambavyo dini inatutaka, lakini kama jamii njema, kama taasisi, ni lazima unapokusanya basi chochote kile kinachopatikana urudishe katika jamii, bring back to the community. Basi na sisi leo hii kwa kushirikiana na management yetu ya Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, kwa kushirikiana na management ya Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, basi tumejikusanya na tumeamua kuja hapa katika kituo hichi cha kulelea watoto yatima na kutoa baadhi ya mahitaji ya muhimu na msingi ambayo kwa ujumla wake yameharimu takriban milioni 5 za Kitanzania, ambayo hii kwa ajili ya kufariji wenzetu, lakini kusapoti wenzetu hawa ambao wanafanya kazi hii kama ibada, lakini tunajua ni jukumu kubwa wanalo, wanaisaidia serikali yetu, wanalisaidia taifa, kwani wanavyofanya hivi wanasaidia kupunguza wimbi la watoto wa mtaani kule, lakini kupunguza wimbi la vibaka, lakini kuwajenga watoto katika maadili mema na kupunguza matukio ambayo yanafanyika sana katika jamii wanafanywa watoto kama unyanyasaji wa kijinsia, ukatili kwa watoto. Basi kama Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, hii ni desturi yetu kwa kila mwaka kufanya hivi, na takriban kwa mwaka hufanya zaidi ya mara mbili, hutembelea vituo ambavyo vinalea watoto wenye mahitaji maalum na wasiojiweza kutoa msaada kama ambavyo leo inaonekana. Wito wangu kwa taasisi nyingine, lakini kwa Watanzania wote, basi kutoa ni moyo na si utajiri, kufanya utu kunataka mtu. Basi tuwe tunajitoa kusaidia wenzetu wasiojiweza, na maandiko yanasema mkono wenye kutoa umebarikiwa zaidi kuliko mkono wenye kupokea.
Kwa majina naitwa Calorine Frank, ni dada mlezi wa kituo hiki ambacho kinaitwa Kisarawe Orphanage Center kilichopo mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe. Kwanza kabisa ni washukuru wanafunzi wote wa chuo cha Mwalimu Nyerere ambao kwa msaada waliotuletea tunashukuru, Mungu awabariki sana. Wakiambatana pamoja na walimu wao, kwa kweli wametufariji. Tulikuwa tuna baadhi ya mahitaji ambayo hatuna, lakini sasa wametuletea. Pia nitoe wito kwa jamii ama mtu yoyote yule binafsi ambayo angependa kushiriki baraka hii katika kusaidia watoto wao wanaoishi katika mazingira magumu na yatima kwa kuwasaidia kwa mahitaji yao mbalimbali. Hasa hapa katika kituo chetu tuna uhitaji wa vitanda na magodoro. Pia pamoja tuna shimo letu la choo linakaribia kujaa, kwa hiyo kwa yote ambaye atakayeguswa tunaomba atusaidie.
Kwa majina naitwa Baraka Matonange. Ni mwanafunzi wa Chanzike Secondary School iliyopo wilaya ya Kisarawe. Mimi ni mmoja wa watoto ambao wanaishi katika kituo cha watoto yatima ambao kipo Kisarawe Orphanage House. Nashukuru kwa wageni ambao wamekuja kwa siku ya leo kuja kututembelea sisi watoto kama wa Kisarawe. Tunajisikia faraja sana kwa sababu sisi tunapenda siku zote wageni na tunathamini sana support zao ambao wanatusupport. Pia tuna changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili sisi kama watoto mahali hapa. Mojawapo ya changamoto ni vitanda. Hatuna vitanda na magodoro. Imagine sasa hivi tunalala tunaweka tu matofali, baadaye tunaweka godoro tunalala. Hiyo ni changamoto kubwa sana kwetu na inatusumbua. Hatupati usingizi vizuri kwa sababu ya kulala sehemu ambayo si salama sana. Pia changamoto nyingine, watoto wa hapa pia wanahitaji support ya kwenu kwa ajili ya chakula, kwa sababu chakula ni asilimia kubwa sana hapa. Msaada ambao tunahitaji ni chakula pamoja na ujenzi wa fensi ambao walianza baadhi ya watu ambao walijitolea wenyewe kama wenyewe kujenga fensi au ukuta, lakini mpaka sasa hivi bado haujamalizika. Hivyo tunahitaji msaada wenu, mtusaidie. Pia tunahitaji msaada wa nishati ya kuni.
Kuni ni changamoto sana kwetu kwa sababu inafika stage yani tunashindwa kula kwa wakati sahihi kwa sababu ya kuni hamna. Hivyo tunahitaji msaada wenu, mnaweza kutupatia kuni. Kwa ambao unanisikiliza, unayeniangalia, naomba msaada wako. Pia hata hivyo ukija, tunakukaribisha sana ukija mahali hapa. Sisi tunapenda wageni siku zote ambazo tunaishi mahali hapa, kwa sababu msaada mkubwa tunategemea kwa wageni. Hata ukiwa una chochote kile, na unakaribishwa sana kuja kutembelea mahali hapa. Ushauri wako au maoni yako ndio msaada ambao unaweza kumsaidia mimi au mwenzangu au kituo kwa ujumla, kwa sababu tunahitaji kituo kifike mahali sahihi, watoto waweze kufanikiwa ndoto zao, wafikie malengo yao. Hata ushauri wako pia unaweza kumsaidia mtoto akafanikiwa au akafikia malengo yake ambayo alijiwekea. Nashukuru sana, karibuni sana Kisarawe. Hata wageni ambao wamekuja wa chuo cha Mwalimu Nyerere, mara nyingi sana wao wanakuja, miaka ya nyuma walikuwa wanakuja, hata mwaka huu pia wamekuja. Pia tunathamini sana mchango wao, pia tunaendelea kuwakaribisha sana, karibuni sana, tunawapenda.